Kiongozi anahangaika na ukabila, kwa maoni yangu mimi hafai hata kupigiwa kura, kwa sababu kila mtu ana sifa zake. Tumpime mtu kwa sifa, si kwa kabila. Sio kama mnakumbuka hotuba ya Baba wa Taifa ya ukabila, mnaikumbuka kwamba tunakwenda karne ya 21 ukiwa umepanda basi la ukabila, na hili limuudhi sana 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 Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Wako wakuu wa wilaya hapa wametoka mikoa mingine kabisa, wako watu ambao wameishi hapa na Watanzania wenzao, watu wanawajua, wanawaheshimu, wanawathamini, wanagombea, wana sifa, wanafaa, wana msaada. Halafu unamhukumu kwa kitu kimoja tu, kabila lake. Basi kweli sawa, hii ni kiongozi aliyefilisika anayehangaika. Na haya mambo nataka niwaambie, haya mambo sio ya wanachama, haya mambo yanatengenezwa na viongozi. Kiongozi anaona mambo yake hayaendi vizuri, fursa ya kuchaguliwa haipo, anahamia, anasema lakini unajua huyu si mwenzetu. Wanachama hawana haya matatizo. Mtu achaguliwe kwa sifa zake, mtu achaguliwe na apimwe kwa uwezo wake, mtu apimwe kwa historia yake ya utendaji. Lakini usifike mahali ukasema huyu kabila langu. Kabila lako hovyo, kabila lako mvivu, kabila lako hana uwezo, kabila lako hafai, hajui hata anachokiomba. Ninyi ni mashahidi, nchi yetu hii imeongozwa na watu wenye kutoka kwenye makabila madogo. Sasa tukikaa watu tunahukumu kwa ukabila. Ukiona mtu anahangaika na ukabila, mwenyekiti, tafadhalini mkateni jina lake, achaneni naye. Na sisi tunawatafuta hao watu wa aina hiyo. Tukiambiwa tu kwamba kuna mtu anashughulika na ukabila, anashughulika na udini na anashughulika na ukanda. Mwaka huu alhamdulillah, mwenyekiti, watu wamegombea wengi sana kwenye nafasi zote. Kwa hiyo hatuna ufukara wa watu waliogombea. Kazi kubwa tulionayo ni kupunguza watu. Mtu wa kwanza kupunguzwa ni yule anayeambiwa kwamba huyu anahangaika na ukabila. Unaambiwa huyo kata, hebu muondoe kwanza kwenye orodha. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema hatutafuti askofu, hatutafuti shehe au imamu wa msikiti, tunatafuta kiongozi wa kuongoza wenzako. Sasa niwaombe sana, nataka niwaombe ndugu zangu, msihangaike na ile jambo. Angalieni uwezo wa mtu, hata kama ni ndugu yako, mwambie tu, ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, lakini kwa bahati mbaya uwezo huna.